Tunaendelea kujifunza somo hili ambalo tumelianza wiki hii linalotufundisha habari za umoja. Tunaenda kuangalia umoja wa wana wa Mungu na faida zake na hasara pia za kutembea na umoja ambao sio wa sawasawa. Bwana Yesu asifiwe. Tulisoma kwenye kitabu cha Mwanzo 11 tukaona jinsi ambavyo umoja wa wanadamu tu wanaoishi, tena walikuwa wanaishi kipindi cha Agano la Kale, jinsi ambavyo uliweza kufanya kitu kikubwa. Umoja wa wale watu wa Babeli, jinsi ambavyo walishikamana tena katika hali ambayo ni ya kutokumtii Mungu, kitakutwa katika hali ambayo ya kutokumpendeza Mungu, lakini wakaonyesha nguvu kubwa sana iliyokuwepo kwenye ule umoja wa watu wa Babeli. Tunasoma Mwanzo sura ya 11 anayosema kwamba nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki waliona nchi tambarare katika nchi ya Sinari, wakakaa huko. Wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi. Mstari wa 5 anasema, Bwana akashuka ili aone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja. Haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Mstari wa 7 anasema, haya tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasikilizane maneno yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaona kwamba hawa watu waliojenga mnara wa Babeli walikuwepo kipindi kile na wakawa kwa sababu walikuwa wametoka kwa Nuhu, walikuwa wamezaliwa ni watu wa Nuhu, waliendelea kujengwa, wakawa wanakuwa na, kwa sababu ni kawaida kwamba mnapokuwa mahali pamoja mnakuwa na lugha moja. Kwa wakawa na lugha moja kama ndugu, wanaongea kila kitu, wanaelewana. Kwa namna ile wanasema kwa walikuwa na lugha moja, alafu wakapatana katika usemi mmoja, wakapatana katika ushabiki mmoja, na wakaanza kusema kwamba na tujijengee mnara, na wakasema watajenga mnara mpaka ufike mbinguni, ili wasije wakatawanyika kwenye nchi, wawe pamoja kila wakati, na kama wameshikamana na kuwa na kitu chao cha pamoja, bila kujua mapenzi ya Mungu kwao ni nini. Wakaanza kujenga, walianza kujenga, wakasema kwamba wakawa na matofali badala ya mawe na lami, wakaanza kuunganisha, wanajenga mnara. Kwenye mstari wa 5 Mungu anaanza kusema, Bwana akashuka ili aone mji na mnara uliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha moja, nao ni na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya sasa, hawatazuiliwa neno wanalokusudia. Haya tushuke huko tuwachafulie usemi wao. Kwa hiyo walikuwa wameshikamana katika umoja ambao sio wa kimungu, sio wa kufanya mapenzi ya Mungu. Na waliposhikamana kwenye umoja ambao sio kufanya mapenzi ya Mungu, tunaona kitu ambacho Mungu alifanya ni kuwatawanya, ni kuharibu kile kitu chao ambacho walitaka kukifanya. Mungu akasema kwamba tuwachafulie ule usemi. Mchungaji alisema kwamba alibonyeza batani moja akaharibu ile hali ya, kwa sababu kusema kwa hata kama alikuwa anasema lugha moja, ni Mungu alikuwa amewapa neema waweze kusema ile lugha. Sasa hawakujua kwamba Mungu ndiye anayewasaidia wamtegemee Mungu. Wakaanza kusema sasa tushikamane katika hii lugha, tuanze kufanya kitu ambacho ni cha kwetu, tutengeneze mnara ufike mbinguni. Na Mungu alipoona kwamba wanafanya kitu ambacho ni kinyume naye kwa umoja wao, akasema ule mshikamano utaleta uharibifu, akasema kwamba tukatawanye, Wakaharibu lugha yao, ndipo wakaharibiwa lugha, na ndipo tunapojifunza habari za machafuko ya Babeli, na ndipo tukapata lugha zote ambazo tunazisikia leo tunaziongea katika makabila mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapotengeneza umoja wowote kama wana wa Mungu, tuhakikishe kwamba huo umoja tunaotengeneza ni umoja ambao unapatana na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli umoja wowote utakaotengeneza, hata kama ni umoja wa familia yako, mkaenda kutengeneza matambiko kule kijijini kwa kushikamana, labda kuchinja na kufanyaje vitu vya ambavyo ni kinyume na Mungu, kuna nguvu inaonekana kwa sababu ya uwezo Mungu aliyoweka ndani ya mwanadamu. Lakini ule umoja kama haumpendezi Mungu, Mungu anakuwa kinyume na wewe. Mungu hayuko pamoja na watu ambao wanatengeneza umoja ambao ni kinyume na neno lake. Kama umoja haupatani na neno la Mungu, jua tu kwamba utaenda na utafanya mambo ambayo ni ya machafuko ambayo hayatafika mbali. Ndio maana hata napoangalia watu wanaotaka kutengeneza labda kutengeneza hali ya ushoga kwenye dunia, wanataka kusema kwamba labda ushoga ndio kitu ambacho kitakuwa kitaenea dunia nzima, na wanaunda umoja wao wa mashoga na kutengeneza mambo ya mashoga kwa namna hiyo. Huwa nasema tu kanisa tukisimama na Mungu wetu lazima tu kitasambaa, kwa sababu umoja wowote ambao hautengenezwi katika mapenzi ya Mungu hauwezi kwenda mbali, kwa sababu Mungu hatapendezwa na hata usapoti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapaswa kusimama na Mungu na kuhakikisha kwamba umoja tunaokuwa nao ni ule ambao unaenda na mapenzi na makusudi ya Mungu wetu. Na tukiangalia kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 6, hebu tuangalie pale hata kwa habari ya sisi wana wa Mungu, Mungu anaposema na sisi. Wakorintho wa pili sura ya 6, Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 14 hadi wa 16, Mungu anasema hivi: msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana ushirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai na aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na mstari wa 17 anasema, kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu hapendezwi na ushirika ambao hujapatana na yeye. Ushirika katikati ya wana wa Mungu, ushirika ambao unapatana na Mungu ni ushirika wa kushikamana kama kanisa, kama wana wa Mungu. Mungu anataka kwamba umoja anaotuelekeza kwa kuujenga sisi tuweze kukaa pamoja ni ule umoja wa wana wa Mungu tunaoambia kwamba ni ushirika wa ndugu, kama alivyokuwa tunaomba hapa asubuhi. Ushirika ambao unaitwa ni ushirika wa ndugu, ushirika kama ndugu. Sisi ambao tumeitwa ni ndugu, tuweze katika nyumba moja kama wana wa Mungu wa moja, tushikamane. Na Mungu anasema kwamba hakuna ushirika, anasema msifungiwe nira na wale wasioamini. Watu ambao sio wana wa Mungu tusifungiwe nira nao. Tutengeneze ushirika nao wa kufungiwa nira. Sio kwamba tuwakimbie tukiwaona, hapana. Ila ule umoja unaojenga mpaka mnakuwa kama vile ni kitu kimoja, tusikubali kutengeneza umoja wa namna hiyo na watu wasioamini. Bwana Yesu asifiwe. Umoja ambao tunapaswa kuujenga na ukani mshikamano ule unaoshikamana bila kubanduka ni ule ambao tunaujenga wa wana wa Mungu. Na anasema kwamba anatuambia kwa nini tusijenge ushirika na watu wasioamini. Anasema kwamba ni kwa sababu sio sawa sawa. Anasema ni kwa jinsi isivyo sawa sawa, kwa sababu tunajua kwamba sisi tumezaliwa katika nyumba ya Mungu, sisi ni wana wa Mungu, alafu wale ni wana wa Ibilisi.
Kwa hiyo, kwa sababu wana wa Mungu na wana wa Ibilisi ni tofauti, ndio maana nira, ukifungiwa nira pamoja nao inakuwa ni nira ambayo sio sawa sawa. Ni kama kuchukua nira ile na wanaofunga ng'ombe wanaoenda kulima, ile kama tunavyoona wanalima na majembe ng'ombe. Ukamchukua ng'ombe alafu ukamchukua na farasi ukawafunga pamoja. Hiyo ni nira ambayo sio sawa sawa. Kwa hiyo mtu wa Mungu anapofungiwa nira na mtu ambaye hajaokoka, mtu ambaye sio mwana wa Mungu, hiyo ni nira kwa mfano wa kumchukua ng'ombe na farasi au ng'ombe na punda ukawafunga pamoja ukataka walime. Hiyo ni nira ambayo sio sawa sawa. Lakini ukachukua ng'ombe mmoja wa Maksai na mwingine wa Maksai ukawafunga pamoja, hiyo ndio nira sawa sawa, na ndio nira ambayo tunaambiwa kwamba tufungiwe sisi, kwa sababu sisi ni wana wa Mungu, tuna hali moja na sisi ni ndugu. Anasema kwa jinsi isivyo sawa sawa. Anasema maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Mungu anasema pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana ushirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Yeye asiyeamini na sehemu gani pamoja na yeye aamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, na kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea. Mungu anakaa katikati ya watu wale walioamini, walioshikamana pamoja, na anasema atakaa katikati yao, atakaa ndani yao na kati yao anatembea. Kwa hiyo sasa, yeye ukaenda kufungiwa nira na watu wasioamini, maana yake ni kwamba haujapokea kuualika uwepo wa Mungu pamoja na ule umoja. Ule ushirika wa Mungu kuja katikati yenu haupo. Mungu anaposema atakaa kati yao na atakuwa kati yao na katikati yao atatembea, anatembea katikati ya wana wa Mungu wale ambao wamefungiwa nira kwa jinsi ilivyo sawasawa, sio wale wanaojifungiwa nira kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa hiyo anasema atakaa katikati yao na kati yao atatembea. Anasema tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana. Mungu anasema tuachane na nira za watu wasioamini. Kama ulikuwa umefungiwa nira na watu wasioamini, umetengeneza umoja, una mshikamano na watu wasioamini, Mungu anasema tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukiangalia kitabu cha Wafilipi sura ya pili, hebu tufungue Wafilipi sura ya pili ambapo tutaenda kuona mambo mazuri yaliyoko pale. Wafilipi sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 4. Wafilipi sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 4 anasema, basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo, yakiwepo matulizo yoyote ya mapenzi, ukiwapo ushirika wowote wa Roho, ikiwapo huruma yoyote na rehema, ijazilizeni furaha yangu ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho mmoja, mkinia mamoja. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na mhesabu mwenzie kuwa bora kuliko nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona huu ushirika wa wana wa Mungu jinsi unavyotengenezwa. Unatengenezwa kwa watu ambao wanashikamana wakiwa na nia moja. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatufundisha kwamba katika ushirika wetu tunapaswa kuwa na nia moja. Tena kama wana wa Mungu hapa tumetengeneza umoja na ushirika. Mungu anasema tuwe na nia ngapi jamani? Moja. Tuwe na nia moja. Mungu anatuangalia kwamba sisi tulioko hapa kanisani, kwa sababu sisi tumeokoka, tunampenda Yesu na tunajuana. Mungu anasema tushikamane, tuwe na nia moja. Alafu anasema kwamba tuwe na mapenzi mamoja. Mtumishi wa Mungu alisema juzi, akasema kwamba ni kama kuwa na upenzi wa Simba na Yanga, lakini sisi tunakuwa na upenzi katika Kristo. Anasema tuwe na mapenzi mamoja, alafu tuwe na roho moja. Kwa hiyo tukishikamana kwa namna hiyo, unakuwa ndio umoja katika Kristo wa wana wa Mungu. Na huo umoja katika Kristo wa wana wa Mungu tukiujenga namna hiyo, Mungu anasema kwamba anakuwa katikati yao, anakuwa ndani yao, katikati yao, alafu anatembea katikati yao. Hebu fikiri Mahali ambapo Mungu anasema anakuwa pamoja nao, alafu anakuwa anatembea akiwazungukia. Na Mungu anapotembea mahali akawa anazunguka, maana yake ni kwamba amefurahia ule umoja. Bwana Yesu asifiwe. Amekuwa katikati yetu kwa sababu ya ule umoja tumeshikamana kama alivyoelekeza, alafu anakuwa anatembea tembea pale, anazunguka, anamzungukia, anamuona huyu, anamuona na fulani. Kwa hiyo kama Mungu anatembea tembea katikati ya ule umoja na katika ule ushirika wa wana wa Mungu, kwa sababu tumekuwa na nia moja, tumekuwa na mapenzi mamoja, tumekuwa na roho moja, na Mungu anazunguka katikati yetu, maana yake ni kwamba tunapata huduma za kimungu kila wakati. Uwepo wa Mungu unakuwa umetuzingira, na tunakuwa kila wakati hatujapungukiwa na uwepo wa Mungu. Na kama tulivyofundishwa na kupata neno la mwaka kwamba ni mwaka wa kutembea na uwepo wa Mungu na nguvu zake, basi tushikamane katika umoja ili kila wakati Mungu awe anakuwa katikati yetu, alafu anatutembelea kila wakati. Kwa hiyo hakuna wakati ambao tutapungukiwa na ule umoja ambao ule uwepo wa Mungu ambao tumeupokea katika mwaka huu kwamba ni mwaka wa kutembea na uwepo wake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo tunavyotamani. Hakuna mtu ambaye yupo ndani ya kanisa alafu asitamani kutembea na uwepo wa Mungu. Kila mmoja anatamani, ningejazwa na nguvu za Mungu, ningetembea na uwepo wa Mungu kila wakati, ningekuwa naishi nikiwa namsikia Mungu akisema na mimi. Kila mmoja anakuwa na kiu hiyo, lakini sasa Mungu anaweka na vigezo vyake kwamba kimojawapo ni kuishi tukiwa tumeshikamana katika umoja. Bwana Yesu asifiwe. Na kama tunavyojifunza kwamba sisi tumezaliwa na baba mmoja, tukisoma kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ya kwanza, tutaona jinsi ambavyo tumezaliwa na baba mmoja, mstari ule ambao tunaufahamu, Yohana 1 sura ya 12. Yohana 1 sura ya 12, tunaona jinsi ambavyo Mungu anatufundisha. Anasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Mstari wa 13, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Wote waliompokea ni sisi wana wa Mungu, sisi ambao tuko hapa na wale wengine ambao tunafahamu kwenye makanisa mengine ambao wamempokea Yesu. Anasema kwamba wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Wote tukafanyika watoto wa Mungu. Na akasema kwamba tulifanyika watoto wa Mungu kwa kuzaliwa. Kwa hiyo ina maana kwamba tumezaliwa na Mungu mwenyewe. Kwa sababu mstari wa 14 hapa tukisoma mstari wa 14 anasema, naye neno 13 kwanza, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Tumezaliwa kwa Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tumezaliwa na Mungu mwenyewe. Sasa kama tumezaliwa na Mungu mmoja huyo huyo, maana yake kwamba ni Mungu ametuzaa na sisi tumefanyika ndugu wa moja, tunajuana kama ndugu. Na tukiangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume, walikuwa wanaitana ndugu. Wanasema tumekuwa kwa ndugu fulani. Ndivyo wanavyoitana. Wanaitana ndugu akikukosea, ndugu akifanya hivi, kwa sababu ni ndugu amezaliwa na baba mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kama mzaliwa na baba mmoja, kama unavyozaa watoto wako wewe, kila baba au kila mama aliyezaa watoto wa kwake akawa nao hata kama ni watoto 10, anataka kuona mshikamano wa wale watoto. Kwa sababu gani? Kwanza yule baba anawapenda wale watoto na yule mama anawapenda wale watoto wake. Anataka mshikamano wa watoto wake. Anataka kuona mtoto mmoja wapo asionekane amenyong'onyea, kama mwenzake ana hali njema amsaidie ndugu yake. Unaona kwamba mzazi akiona kwamba kuna hali ya kutengana na waita, anasema hebu njooni, kuna tatizo gani? Mnaanza kujieleza pale, anasema kwamba lakini hebu pata nini? Lazima hata kama mligombana namna gani atawapatanisha. Hata sema kwamba wewe ulikosea sana basi achaneni, hapana. Anasema mpatana na ndugu yako, anawapatanisha, peaneni mikono, unakuta tayari mmerudi kwenye umoja na ushirika, kwa sababu baba au mama anapenda ushirika kwa watoto wake, washirikiane, washikamane kama ndugu. Sasa na sisi Mungu wetu ambaye ametuzaa sisi, tumesema tumezaliwa na Mungu, anapenda kuona tukiwa tumeshikamana kama ndugu, tunatembea katika umoja na ushirika, na anasema kwamba anakuwa katikati yetu, alafu na anatembea katikati yetu akituhudumia kama tulivyosoma kwenye kitabu kile tulichoanza nacho. Kwa hiyo tukubali kutembea na huu umoja ili uwepo wa Mungu udhihirike katika maisha yetu kwa nguvu, kama jinsi ambavyo tumepokea mwaka huu kwamba ni mwaka wa kutembea na uwepo wa Mungu. Hiyo ndio njia ya kualika uwepo wa Mungu katikati yetu. Njia ya kualika uwepo wa Mungu katikati ya kanisa, katikati ya wana wa Mungu, ni wao kushikamana katika umoja.
Wakishikamana katika umoja, wakatembea kama ndugu, umoja ule ambao Mungu anausema, na wakashikamana katika ushirika ambao Mungu anausema kwa neno lake, Mungu anakuwa katikati yao, alafu anatembea katikati yao, anakuwa anawatembelea kila mmoja na kuona hali yake anaendeleaje. Kwa hiyo tutamani kutembea katika ushirika na umoja ambao Mungu ameusema. Hiyo ni siri iliyopo kwenye umoja, kwamba mnaposhikamana kwenye umoja kama wana wa Mungu, mnaalika uwepo wa Mungu. Kwa mnapoalika uwepo wa Mungu, nguvu yenu haitegemewi tena ile ya kwenu ya kibinadamu. Mnaanza kuona uwepo wa Mungu kiwahudumia na nguvu ya Mungu kitenda kazi pamoja na nyie, kwa sababu mmeenda kama Mungu anavyowaelekeza kutembea katika umoja. Kwa hiyo ukienda peke yako unafanya kwa nguvu ndogo, lakini ukienda pamoja kama mshikamano kwa pamoja, nguvu ya Mungu inakuwepo. Kwa hiyo haitegemei tena nguvu zenu kwamba mfanye kama mmoja mmoja, mnakuta mnategemea nguvu ya nani jamani? Ya Mungu. Mungu anatenda kazi katikati ya watu ambao wanaenda wakiwa wameshikamana kwa pamoja. Kwa hiyo ndio maana tunasisitizwa kutembea katika umoja kama ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaendelea kusema, anasema kwa maana mkianguka mmoja wao atamuinua, kwa sababu ya lile pendo. Wakati mnapotembea pamoja kama wana wa Mungu, mnakuwa mnatembea katika upendo. Kwa hiyo hakuna mmoja anaotaka kumuona mwenzake anaathirika. Wote anataka kumuona mwenzake anainuliwa, anaona anataka kumuona mwenzake anafanikiwa. Kwa hiyo mtu akiona mwenzake anatetereka tu, anamsaidia ili ainuke aendelee mbele, kwa sababu ya ule umoja na ushirika na pendo ambalo linajaa katikati ya wale watu. Kwa ndivyo tunapaswa kutembea katika ule umoja na ushirika wa wana wa Mungu, ili tuweze kuona tunainuana, tunategemezana kama ndugu. Kwenye mstari wa 12 anasema, ikiwa mtu aweza kumshinda yule aliye peke yake, wawili watampinga, wala kamba ya nyuzi tatu haikatiki upesi. Bwana Yesu asifiwe. Kamba ya uzi mmoja, hata kama kuna mzigo unaenda kufunga hapo kazi, uzi mmoja itakatika, lakini zikishikamana tatu zinakuwa zimetengeneza umoja na ushirika, zinabeba kwa pamoja, kwa hiyo haikatiki upesi kwa sababu ya umoja unaokuwepo. Kwa hiyo Mungu anatufundisha siri ya kutembea pamoja kwamba mafanikio ni makubwa, ushindi ni mkubwa mnapotembea katika mshikamano na umoja katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 32 mstari wa 30. Hebu fungua Kumbukumbu la Torati sura 32 mstari wa 30. Kumbukumbu la Torati, naomba usome sura ya 32 mstari wa 30.
Mmoja angefukuzaje watu 1,000? Wawili wangefukuzaje 10,000? Kama mwamba wao asingaliwauza, kama Bwana wao asingaliwatoa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni siri ambayo tunaiona pia katika umoja kwamba anasema mmoja angefukuzaje 1000, wawili wangefukuzaje 10,000? Hebu fikiri kama mmoja anafukuza 1000 na mwingine angefukuza 1000, ina maana kila mmoja wangekuwa 2000. Lakini anasema kwamba mmoja kama anafukuza 1000, wawili wangefukuzaje 10,000? Na si anaonyesha siri inayokuwepo kwenye umoja. Anasema kama mwamba wao asingaliwauza, kama bwana wao asingaliwatoa. Kwa hiyo yule Bwana ndiye ambaye ameenda kutoa wale maadui kwa sababu wamekubali kushikamana katika umoja kama ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mathayo, hebu fungua Mathayo 18:19. Mathayo 18 tusome 19 na 20. Mathayo 18 19 na 20. Mathayo 18 19 na 20. Naomba usome Mathayo 18 19 na 20.
Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Hata katika maombi anasema, katika maombi wawili wenu, anasema tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Ina maana kwamba sisi wana wa Mungu umoja wetu katika maombi, ina maana kama kuna jambo ambalo umeliona kwamba ni gumu, nashindwa kulifikia kwenye maombi mimi peke yangu, tafuta ndugu yako mmoja mshikamane naye, kwa sababu anasema kwamba wawili wenu watakapopatana katika neno lolote watakaloliomba watafanyiwa na Baba yenu aliye mbinguni. Alafu anasema kwa kuwa walipo wawili au watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Tunapokusanyika katika umoja wa Mungu pamoja, tukusanyika kwa jina la Bwana. Anasema wanapokusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Kwa hiyo siri ya ushindi kama tulivyoona kuanzia kule mwanzo ni Mungu anayetenda kazi katikati ya watu ambao wanatembea katika umoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usitelekeze umoja wa wana wa Mungu, usidharau umoja wa wana wa Mungu. Kama tulivyoona mtumishi wa Mungu ametufundisha kwamba usimdharau mtu ndani ya kanisa. Na jana tuliona kwamba hata hatima yako wewe, inawezekana kuna mtu mdogo sana ambaye wala huoni kama anafaa, lakini ndiye ameibeba. Ndio maana tunaheshimiana ndani ya kanisa. Ndio maana tunaomba kwa habari ya kuwa na umoja katika kanisa na ushirika na kuwaheshimu watu wote, kwa sababu inawezekana yule mtoto mdogo ambaye yupo ndani ya kanisa ndiye mwenye hatima yako, na Mungu anajua kuna kitu atakifanya alafu kitakusaidia upige hatua ya kiuchumi, upige hatua ya kumjua, upige hatua ya utumishi, na ukimsikiliza yeye na kupata na kuona kile ambacho anakuelekeza ukifanya kwa neno la Bwana, utakuta kwamba unafika pale ambapo Mungu anataka ufike. Lakini ni pale ambapo utatunza heshima katikati ya wana wa Mungu na kuona kwamba kila mmoja anafaa, ndipo unapoweza kupokea kitu ambacho kitatoka hata kwa mtu mdogo kabisa asiyejulikana hata katikati ya watu wengine, kwa kitu ameshakipokea na kukufaa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anatufundisha kwamba tunapokusanyika kwa jina lake, naye anakuwa papo hapo katikati ya wana wa Mungu. Na ndio maana tunakuwa na faida kubwa sana tunapokuja kanisani, tunakusanyika pamoja kwa jina la Bwana. Mungu anakuwa katikati yetu. Tunajua kwamba tunatembea na Mungu kila mmoja, na Mungu yuko upande wa kila mmoja, lakini fikiria Mungu anapokuwa katikati ya kusanyiko. Mambo mangapi ambayo Mungu anayafanya kwenye kusanyiko anapo katikati yetu, kwamba yupo katikati hapa, anazunguka katikati ya kila mmoja na kumhudumia kila mmoja katika uwepo wa kusanyiko. Ndivyo Mungu anavyotufundisha kwamba tutembee katika umoja, tukusanyike kama Mungu anavyotuelekeza kama wana wa Mungu. Kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari wa 20 na 21. Injili ya Yohana sura ya 17, Injili ya Yohana 17 mstari wa 20 na 21. 17:20 nasema hivi: wala si hao tu niliowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao, wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, kwa hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaomba maombi haya kwa ajili ya kanisa kabla hajaenda msalabani. Alikuwa anaomba kwenye sura ya 17 yote ilikuwa ni maombi ya Yesu kwa ajili ya watu wake, akiwa anaomba kabla hajaenda msalabani. Kwa hiyo mojawapo ya maombi aliyoomba alisema kwamba wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndio uliyenituma. Kwa hiyo tukiwa na umoja, tukashikamana kama ndugu, tukashikamana kama kwa mfano wa Yesu na Mungu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu walishikamana katika umoja ambao huwezi kuutenganisha. Tunasema ni Mungu mmoja katika utatu. Mungu anasema kwamba hata ulimwengu utafahamu kwamba Yesu alitumwa na Mungu. Ina maana kwamba ule ushirika tu na umoja wetu kama wana wa Mungu unatangaza wokovu wa Yesu kabla hata tujaongea na watu. Bwana Yesu asifiwe.
Watakapotuangalia tumeshikamana, tunasaidiana, tunapendana, tunaona kila mmoja anafaa, watajua kwamba Yesu alikuja kwa ajili ya ulimwengu na tayari wokovu ni kwa ajili ya watu wote. Watatamani kumwandama Yesu wetu kwa sababu wataona pendo lake, wataona uzuri wa Mungu katikati yetu, watajua kwamba Yesu anasema kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Watajua kwamba Yesu alikuja ulimwenguni kwa kutumwa na Mungu. Kwa hiyo kumtangaza Yesu katika ulimwengu, tunamtangaza pia kwa kutumia umoja wetu na kwa mshikamano wetu kama wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunajifunza kwamba kwenye umoja wa wana wa Mungu, kwenye ushirika wa wana wa Mungu na mshikamano wa wana wa Mungu, wanapokaa pamoja kwa umoja ni vyema mbele za Mungu na inapendeza. Na Mungu anasema hebu katazame, hebu kaangalia jinsi ilivyo vyema na kupendeza. Inapendeza. Na ndio maana Mungu akasema kwamba atakaposhikamana katika umoja wa wana wa Mungu, mpaka watu watafahamu kwamba Yesu alikuja kwa ajili ya ulimwengu. Watajua kabisa kwamba Yesu alikuja, alitumwa na Mungu. Watauona Yesu katikati ya kanisa, watauona utukufu wa Mungu ndani ya kanisa watakapoona kwamba tumeshikamana. Tena wale watu wa mataifa watakaotuona wanatuangalia, watu ambao hawamjui Mungu watakuwa wanatuangalia, watakuwa wanashangaa huo umoja usiobanduka, umoja ambao ni wa ajabu, wa kuwapenda watu wote, wa mtu ambaye amesoma anampenda mpaka mtu ambaye hajaenda shule, anashikamana naye na kuweza kumsikiliza hata anapoongea akamjali. Kwa sababu ni kawaida kwamba watu, kawaida ya wanadamu huwa wanapendana watu ambao wana hali zinazofanana katika labda kipesa, labda kimasomo, labda kivyeo, wanashikamana kwa namna hiyo. Wanadamu ndivyo wanavyofanya. Lakini kwa upande wa wana wa Mungu tunashikamana wote. Ndio maana umoja wetu unamdhihirisha Mungu, kwa sababu haupo kama umoja wa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndicho Mungu anachotufundisha kwamba tushikamane kama ndugu, tupendane kama ndugu. Na anasema tutakapopendana, akasema tunaposhikamana kukaa pamoja kwa umoja, anasema tunapendeza, yani kitu ambacho kinafurahisha hata kwenye kukiangalia tu. Ndio maana anasema kwamba hebu katazame jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wana wa Mungu. Niseme wana wa Mungu sasa kwa sababu ni wana wa Mungu ndio wanaitana ndugu kwa sababu wamezaliwa na Mungu. Wanapokaa pamoja kwa umoja, waikaa pamoja kwa umoja, anasema ni kama mafuta mazuri yanayoshuka ndevuni, ndevu za Haruni. Zamani kulikuwa na makuhani wale ambao ni Haruni, walikuwa wanakuwa wanamiminiwa mafuta ya ukuhani. Kwa hiyo anakuwa anashuka na anakuwa anapendeza, watu wanafurahisha kwa sababu ya ule utukufu wa Mungu juu ya kuhani wake. Anasema yale mafuta yalikuwa yanapendeza. Anasema kwenye kukaa pamoja kwa umoja kunakuwa na hali kama yale mafuta ya ukuhani yaliyokuwa yanamiminiwa juu ya Haruni yakatiririka kuanzia kwenye kichwa mpaka kwenye upindo wa mavazi yake. Kwa hiyo walipokuwa wanaangalia wanamfurahia yule kuhani amiminiwa mafuta, walikuwa wanaona hali ya Mungu, ya utukufu wa Mungu juu ya yule kuhani. Kwa ndipo ambacho anasema kwamba inapendeza kwa sababu utukufu wa Mungu unafunika watu wanaokaa pamoja kwa umoja. Watu wa Mungu wote wanaokaa pamoja kwa umoja wanafunikwa na utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukitaka kuona kwamba kuna hali ya kupendeza katika maisha yako katikati ya wana wa Mungu ndani ya kanisa la Mungu kama tuliokaa hapa, Mungu anasema tushikamane katika umoja kama ndugu. Tukishikamana katika umoja kama ndugu, tutaona tukiwa tunapendeza, tumekaa pamoja kwa umoja, na ni kama mafuta mazuri yanayoshuka ndevuni, ndevu za Haruni mpaka upindo wa mavazi lake. Lakini tuone baraka inayokuwepo kwenye kushikamana huku. Anasema ndiko Bwana alikoamuru baraka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Baraka za wana wa Mungu wanazipata kwa ukubwa sana wanaposhikamana katika ushirika wa wana wa Mungu. Mungu anasema anaamuru, alishaamuru baraka kwa watu wanaoshikamana wakakaa pamoja kwa umoja. Kwa hiyo tukubali kutembea katika ushirika ili tuweze kutembea katika baraka za Mungu. Siku zote utakapokuwa umeshikamana katika kanisa, utaona baraka za Mungu zinatiririka, na utakuwa unaona ukiwa na shuhuda mbalimbali za kumshuhudia Mungu jinsi ambavyo ameachilia baraka juu yao kwa sababu ya ushirika wa wana wa Mungu. Kwa sababu kama tulivyoona tangu mwanzo kwamba Mungu anakuwepo katikati ya wana wa Mungu wanaokaa pamoja kwa umoja, wanaoshikamana katika ushirika wa wana wa Mungu kwa kupendana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Tunaona maana ya ushirika, tumeona faida za kukaa katika ushirika wa wana wa Mungu, na ushirika upo, hatuende kuutafuta kwa sababu tayari hapa tulipo ni kwenye ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hebu tuanzie hapa, kupendana katika kanisa hili, tushikamane kama ndugu. Kupendana katika familia zetu, tushikamane kama ndugu. Tuone baraka za Mungu zikitendeka katikati ya kanisa na katika familia zetu, kwa sababu ya ushirika ambako Mungu anakuwepo katikati na akituhudumia. Anatembea, anakaa katikati yao na kati yao anatembea. Anakuwa katikati ya ile familia yako mnaoshikamana, alafu anatembea katikati yenu. Anakuwepo katikati ya kanisa analoshikamana, alafu anatembea akiwa anazunguka kila mmoja, anawaona hali zao wanaendeleaje na kuwahudumia. Tumshangilie Mungu wetu. Haleluya, haleluya, Bwana Yesu asifiwe.